Kocha, kwanza pole kwa safari, lakini pia pole kwa mazoezi ya mwisho. Kesho mnaelekea mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club, pengine mmejiandaje?
Nashukuru. Tumesafiri umbali mrefu karibu kilomita 356 kutoka nyumbani kwetu Tanga. Tokea jana tuko hapa. Jana tulipumzika kwa sababu tulifika jana jioni tukapumzika mpaka leo, tukaamua leo vijana waje wafanye mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Namna ambavyo tumejiandaa sisi hatuna maandalizi makubwa sana kwa sababu tupo kwenye championship, tunacheza ligi na hapa tumetokea Arusha kwenye mechi yetu ya mwisho dhidi ya Mbuni. Kwa hiyo maandalizi yetu ni yale yale ya mechi za kila wiki tunajiandaa, lakini tofauti ni kwamba tunajiandaaje kucheza na Simba. Labda ndio nizungumzie hicho kwamba tunajiandaaje kucheza na Simba. Sisi wakati tunaanza kucheza Azam Sports Federation Cup tulikuwa na target. Target yetu ilikuwa tucheze kwenye hatua ya nane bora, tukiamini kufika nane bora tutapata nafasi ya kucheza aidha na Yanga, Simba ama Azam, kwa sababu tulikuwa tunashumu kucheza na hizi giant team itatusaidia kwa namna moja ama nyingine kupeleka influence kwa wadau wa timu yetu ya African Sports. Sasa kwa bahati nzuri, baada ya kuingia hatua ya 16 bora tunapata ule mchezo ambao tulikuwa tunategemea labda tutaupata kwenye hatua ya nane bora. Kwa sasa je, sasa hivi malengo ni yale yale ya kucheza nane bora au malengo ni tofauti? Malengo ilikuwa ni kucheza na timu moja wapo kati ya hizo. Tumeshapata, kwa tumefikia malengo yetu. Kwa lengo letu la pili, sababu lengo la kwanza ni kupata nafasi ya kucheza hizo timu. Tumeshalifikia. Lengo letu la pili ni kufanya kile kitu ambacho tunachokitaka sisi ili watu wakione, kwa sababu tulikuwa na malengo kwamba tukicheza na hizi timu tutafanya nini? Yaani nini ambacho tutakifanya mpaka tunahitaji kucheza na hizo timu ili iweje? Kwa mfano, unataka kucheza na Simba, unataka kucheza na Yanga, unataka kucheza na Azam, ili iweje? Kwamba kuna kitu ambacho umekiandaa unataka watu waone hicho kitu. Wakishakuona hicho kitu wapate hamasa na timu yao, waamue kuwekeza kwenye timu. Ndio kitu tunachotaka. Yaani tunatafuta kutengeneza brand ya timu. Lakini brand ya timu inatengenezaje? Unatafuta kucheza na timu ambazo zina influence ya mashabiki wengi, watu wengi wataona the way unavyoperform vizuri, automatically brand yako umetengeneza. Ndio kitu ambacho tunakilenga. Kwa hiyo nirudi tu kwenye swala la msingi sasa kwamba tumejiandaje kucheza na Simba. Tunaifahamu Simba ni timu nzuri, ni timu bora, ni miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa sababu imechaguliwa kwenye kucheza mashindano ya Super Cup katika vilabu 8 yenyewe ipo. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yao katika hilo. Lakini kwenye ni consecutive na title wa ligi kuu mara 4 mfululizo wamelipoteza tu mwaka jana na bado wako kwenye race ya kulitafuta. Tuna heshima hiyo, wanacheza Champions League back to back karibu mara 4 mfululizo. Kuna vitu vingi ambavyo kivizungumza wao na sisi wanatuacha mbali kidogo. Lakini tunaenda kwenye pitch sasa. Tumejaribu kuangalia weaknesses na strongness za Simba. Tunajaribu kucheza na hizo kwamba ubora wao ni huu, tunajaribu kudhibiti ubora wao. Madhaifu yao ni haya, tunajaribu kupini au madhaifu yao ili na sisi tu ule ubora wetu uweze kupiki na yale madhaifu yetu tuweze kuyaziba, tuweze kupata matokeo ambayo tunaona haya yatakuwa ni beta kwetu.
Kuna ugumu gani kucheza na timu kama Simba ambayo inashiriki michuano kwa hivi sasa afu nyinyi mnakutana nayo?
Ugumu wa kwanza kabisa kwamba unakutana na wachezaji experience, more experience, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wachezaji ambao viwango vyao ni vikubwa, wana viwango vikubwa. Huwezi kumzuia Bocco kufanya anachokiweza, lakini unaweza kuzizuia mbinu za Simba ili Bocco asifanye anachokiweza. Ndio jambo la msingi ambalo sisi tutacheza kwenye tactical zaidi kuliko kujaribu kumwangalia mtu mmoja mmoja. Tutacheza kama timu ili tudhibiti mbinu za Simba. Hatutaenda pale kwa ajili ya kumzuia mtu fulani mtu fulani. Hauwezi kuwazuia wasifanye anachokitaka.
Tunafahamu nyinyi mna upinzani mkubwa sana Coastal, lakini kesho moja ya kikwazo ambao mnakutana nacho ni Juma Mgunda, anawafahamu vyema. Hapa pia kutakuwa kuna ugumu gani kukutana na kocha ambaye anawafahamu vizuri?
Ni homework nzuri sana kwangu na pia ni homework nzuri sana kwa bro Mr. J, kwa maana kwamba dabi ya Tanga imehamia tena huko. Sports na Coast tena wanakuja kucheza taifa. Lakini hata hivyo Sports na Simba na yenyewe pia ni dabi ya aina yake, kwa sababu hizi timu kiasili huko zamani kwenye enzi za mababu, hawa ni marafiki wa hawa na hawa ni marafiki wa hawa. Sisi wenzetu ni wale wengine na hao wenzao ni wale wengine. Kwa hiyo tukikutana sisi na wao, manake upinzani ule wa kule pia unahamia huku, kwamba kwa nini tukubali kirahisi rahisi? Hatuwezi kukubali kirahisi rahisi. Kwa hiyo ni dabi ya coaches wa Tanga, product ya Tanga, lakini pia ni dabi ya mpira wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga katika mpira, kwa sababu ndio dabi ya zama za ukoloni. Toka zama hizo ilikuwa Dar es Salaam na Tanga ndio wana dabi yao ya mpira. Ndio hii ambayo utaiona shuhudia kesho.
Sawa, lakini pia nilikuona kocha pale ukifanya mazoezi ya kupiga penalty kwa wachezaji. Labda pengine pia umeanza kuwafikiria kwamba unaweza ukafikia hatua hiyo, mpira ukamalizika dakika 90 hujapata goli mkaenda kwenye hatua penalty.
Anything can happen, anything can happen, anything can happen in football. Kwa sababu gani nasema anything can happen? Naweza kucheza dakika 90 hapa mechi ikawa bila bila. The next is penalty. Kama kufaa kujiandaa na hicho kitu, nini kitatokea? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nacheza na Simba najipa assurance kwamba mechi itaisha dakika 90, kwa maana nitamaliza mechi dakika 90, kwa maana mimi nitaluzi au wao wataluzi. No, kwamba kuna wakati tunaweza tukaenda isipatikane goli, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo anything can happen. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila kitu.
Uliwahi kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga Afrika kwenye mchezo kwenye uwanja wa Chamazi Complex ukawafunga Yanga Afrika. Baada ya hapo Yanga wakaanza kusuasua. Pengine hii inaweza kukupa picha kwa kipindi kile ukafanya hivyo kesho dhidi ya Simba.
Nilianza kucheza na Simba tukapata tukatoka draw ya bila kufungana pale pale. Yanga ndio wakavutiwa na aina ya mchezo wetu ambao tulikuwa tunacheza na wenyewe wakaomba mechi, tukaja tukawafunga Yanga, kwa sababu wakati tunacheza na Yanga tulikuwa tayari wachezaji wameshaondoka ule wasiwasi, wako very composure, kwa sababu walikuwa wanajua tayari tumeshacheza na Simba, tumetoka na draw. Yanga ni timu kama Simba, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu. Kweli tukaja tukafanikiwa. Kwa hiyo mimi kikosi kile na kikosi hiki ni vitu viwili tofauti, lakini mwalimu ni yule yule, kwamba zile video zipo, yani hawa wanawaingiza mental kwamba inawezekana, si hii hapa, si Chama huyu hapa, mechi ilisha hivi, alikuwepo, mnaona. Kwa hiyo tukicheza hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi, tutapata tunachokitaka. Si Kisinda huyu hapa, si huyu hapa, si nuna goli tumefunga na mechi imeisha, alikuwepo. Kwa hiyo wenzenu waliweza, nyie mtashindwa nini kuweza? Kwa hiyo hata mimi zile mechi zinanisaidia zaidi kwenye kuwajenga wachezaji kiakili, kuona kwamba kumbe linawezekana. Mwalimu huyu huyu aliwahi kufanya, sisi tulikuwa tunaangalia kwenye television, leo tuko naye mwalimu huyu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya pia na sisi tukaingia kwenye historical kama ambayo alitengeneza na wenzetu.
Swali langu la mwisho mwalimu.
Naam.
Nilishia kupata nafasi ya kufanya interview na wewe. Lakini kwenye kitu kimoja ambacho ulituvutia pia waandishi wengi, Tuisila Kisinda wakati ule mnacheza mechi alikuwepo. Uliniambia kwamba wachezaji wako uliwaandaa takriban siku kama 4 kuwapanga ili kuweza kuendana na spidi ya Tuisila, na kweli siku ile ulimuwin na mchezo ule uliweza kumalizika. Kesho unakutana na mtu kama Chama kama ataweza kutumiwa kwa sababu ana mchezo mkubwa mbele, lakini unakutana na mtu kama Kibu Dennis ambaye kwenye upande wa kushoto anafanya vizuri. Kuna mbinu yoyote ambayo umeweza kuitengeneza kwa Simba kuweza kuwazuia washambuliaji ambao hatari?
Okay, nimekuelewa, lakini sasa swali hili nitajibu kesho. Kuna mahali ambapo nimezungumza hapa weaknesses na strongnesses za Simba. Yaani sisi tunajua Simba ni ubora wao ni upi na udhaifu wao ni upi. Kesho mimi nitajibu baada ya mechi kwamba wapi ambapo nilikuwa ninajua na wapi nimetengeneza.
Sawa, wana Afrika wanakusikiza hivi sasa, wanatanga wote pia wanakusikiliza. Kwa kumalizia, waambie neno lolote kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kitu cha msingi kabisa, sisi tumefika salama, tumefanya maandalizi yetu ya mwisho, lakini tunawaahidi mchezo mzuri kesho na wataenjoy game. Hilo ndio la msingi.
Shukrani na nikutakie mchezo mwema. Okay, asante sana.
Inshallah, inshallah. Asante, nashukuru.